السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة، مرحبا إلى اللقاء بقصة الصحابي الجليل سعيد بن عامر الجمحي. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaishi katika visa vya maswahaba wa mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na leo biidhnillah, baada ya kukimaliza kisa cha Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, leo tunaingia na kisa cha sahaba mwingine kama kitabu chetu cha Suwaru min Hayati Sahaba tunavyo kilivyoandikwa na Dr. Safiyur Rahman. Tutakuwa tunaelezea kisa kimoja baada ya chengine kama kitabu kinavyoenda, ili kwa wale ambao Allah amewajalia katika kutafuta elimu, wanaposikia visa hivi wanaweza na wao kusoma kwa kupitia ZVP Online TV. Ama Said bin Amir al-Jumahi, kama wanazuoni wanavyomuelezea, rajulun, huyu ni kijana, ishtara al-akhirata bid-dunya, ambaye ameinunua akhira kwa dunia, wa athara Allah wa rasulahu, na akampendelea zaidi Allah tabaraka wa taala pamoja na mtume wake, ala siwahuma, kwa yoyote asiyekuwa Allah na mtume wake. Akawa mapenzi yake ameelekeza kwa Mola wake Allah tabaraka wa taala, na mapenzi yake ameelekeza kwa mtume wake ambaye ndio kiongozi wake katika huu ulimwengu. Kwa hiyo leo tutaishi katika kisa chake. Ninakuomba tuwe sote kutoka mwanzo mpaka mwisho wa kisa hichi biidhnillahi tabaraka wa taala. Kana alfata Sa'id bin Amir al-Jumahi, alikuwa kijana huyu Sa'id bin Amir al-Jumahi, wahidun min al-alafi al-muallafa, ni mmoja katika yale maelfu yaliyoandaliwa, alladhina kharaju ila mintiqati at-Tan'im, ambao walitoka na kuelekea katika sehemu ya Tan'im. Sehemu hii dhahiri Makka, ipo nje ya Makka. Bid'awati min zu'amai Quraishi, kwa wito miongoni mwa wale viongozi wa Kikuraishi. Liyashhadu masra Khubayb bin Adiy, ili kwenda kuona na kushuhudia mauaji ya Khubayb bin Adiy, ahadi ashabi Muhammadin, mmoja wa sahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, baada an dhafiru bihi ghadran, baada ya kumpata yeye kwa kumfanyia khiana. Kwa hiyo Said bin Amir kabla ya kuwa Muislam, kabla ya kuingia katika dini ya haki, alikuwa wakati huu wa da'wa ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni mmoja katika wale ambao ni wenye kuudhi Uislamu, ni wenye kumuudhi mtume wa Uislamu Muhammad alayhi salatu wassalam. Na ikatokea siku moja Makuraishi wakampata mmoja katika maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kupita vita ya Badri, na baada ya hapo wakaandaa sehemu maalum kwa ajili ya sahaba huyu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenda kuuawa. Na huyu Said bin Amir akawa ni mmoja katika hawa ambao walialikwa ili kwenda kukishuhudia kifo chake. Waqad makkanahu shababahu almawfur, hakika uliweza kumwezekania ujana wake uliotimia, wa quwwatuhu almutadaffiqa, na nguvu zake zilizokuwa imara, min an yuzahima an-nas bilmanakib, Kutokana na kusongamana na watu kwa kupigana mabega. Hatta hadha shuyukha Quraish, mpaka akawa yupo katika zile safu za mbele ya wale viongozi wazee wa Kikuraish, min amthali Abi Sufyan ibn Harbi, miongoni mwa Abi Sufyan ibn Harbi wa Safwan ibn Umayya wa ghairihima, na wengineo wasiokuwa hawa, mimman yatasaddaruna almawqif, miongoni mwa wale ambao walikuwa wapo mbele ya haya makundi yaliyohudhuria kwa ajili ya kushuhudia kifo hichi cha sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqad ataha lahu dhalik, hakika jambo hili la nguvu zake lilimpa nafasi kijana huyu an yara asira Quraishin muqabbilan, kuliona teka la Kikuraishi ni lenye kufungwa biquyudihi, kwa pingu zake. Wa akufa nisaa wasibyan, na akawaona watoto na wanawake, washuban, na vijana, tadfa'uhu ila sahati almaut, wakawa wanamsukuma na kumpeleka katika uwanja wa kifo, dafa'an, kwa nguvu. Liyantakimu min Muhammadin fi shakhsihi, ili tu lengo ni kulipiza kisasi kutoka kwa Mtume Muhammad kwa kumuua huyu sahaba wake. Walyatharu liqatlahum, na ili wapate kulipiza kisasi kwa wale waliouawa miongoni mwa wale viongozi wao na ndugu zao, fi Badri, katika vita ya Badri, biqatlihi, kwa kumuua kijana huyu Khubaib bin Adi. Tukiwa tupo katika kukielezea kisa hichi, hakika ni kisa ambacho kitatuletea hisia ambazo lau kama mmoja wetu ataziingiza akilini mwake atafahamu ya kwamba maswahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Uislamu huu waliutetea kwa hali zao zote. Tuwe pamoja na mimi katika kufuatilia kisa hichi. Walamma wasalat hadhihi aljumuu alhashida, wakati ulipofika mkusanyiko huu mkubwa, biasiriha, na teka lake, ila almakani almuaddi liqatlihi, kwenye sehemu iliyoandaliwa kwa ajili ya kuuawa. Waqafa alfata Sa'id bin Amir, alisimama huyu kijana ambaye anaitwa Sa'id bin Amir Aljumahi. Leo tunamuelezea historia yake ili na sisi tupate kumfahamu namna gani alikuwepo katika huu ulimwengu, vipi Uislamu ameutumikia. Waqafa alfata Sa'id bin Amir Aljumahi biqamatihi almamduda, alisimama huyu kijana Sa'id bin Amir kwa umbile lake lilokuwa refu, yutillu ala Khubaib, akiwa anamwangalia Khubaib, wa huwa yuqaddimu ila khashabati salb, na yeye anapelekwa katika ubao wa kusulubiwa. Wasamia sautahu, na akaisikia sauti yake, athabita, ambayo ni yenye kuthibiti, alhadia, iliyokuwa tulivu, min khilali siyahi niswa, kati kati ya kelele za wanawake, wasibiyan, na watoto. Wa huwa yaqul, akamsikia Khubaib bin Adi anasema, in shi'tum, ikiwezekana, mkipenda, antaturukuni, ninakuombeni muniachie mimi, arukuu rak'ataini, nipate kurukuu raka mbili, kabla masra'i, kabla ya kufa kwangu, fafaalu, ninakuombeni fanyeni hivyo. Haya ni maneno yanatoka kwa mtu ambaye yupo katika adhabu, yupo katika hali ambayo watu wanasubiri wamuue, lakini bado anaomba nafasi kwa ajili ya kumwabudia Allah tabaraka wa taala. Mafunzo tunayopata hapa ndugu zangu Waislamu, suala la ibada mtu anahitajika alitende na alifanye katika hali yake zote, akiwa mzima, akiwa katika hali ya ugonjwa na akiwa katika hali ya shida, basi ibada bado inasimama kwa mtu yoyote yule ambaye ameikubali kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, anahitajika ibada aitekeleze. Tukiwa tunaendelea Katika kukieleza kisa hichi, kisa ambacho ni cha ajabu mno, kisa cha mmoja wa sahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Sa'id bin Amir al-Jumahi. Thumma nadhara ilayhi, kisha Saidi akamwangalia Khubaib, wa huwa yastaqbilu al-qibla, na yeye akawa anaelekea kibla, wa yusalli rak'atayn, na anaziswali rakaa mbili. Ya lihusnihima, uzuri ulioje wa rakaa hizi mbili, wa ya litamamihima, na ukamilifu ulioje wa rakaa hizi mbili. Hakujali yeye yupo katika hali gani, hakujali yeye yupo kwenye adhabu au yupo kwenye starehe, bali aliswali kwa namna ambavyo mafundisho ya mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam yanahitaji. Thumma raahu yuqbilu ala zu'amai alqaum, kisha akamuona kijana huyu anawaelekea viongozi wa kaumi hii iliyotokea kwa ajili ya kushuhudia kifo chake. Wayaqul, ikiwa anasema katika hali ya huzuni, walaula an tadhunnu, lau nyinyi msingezani, anni atla'tu as-sala, kuwa mimi nimeirefusha sala, jaz'an min al-maut, kwa kuhofia kifo, lastakthartu min as-sala, wallahi ningezidisha kuswali. Maneno ambayo yanatoka ya kiushujaa kwa yule ambaye anaamini dunia ni kitu dhalili, kwa yule ambaye anaamini ipo siku ataondoka ndani ya hii dunia, akafahamu innamal hayatu dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Akafahamu ya kwamba uhai wa dunia lahun, ni upuzi, si kitu chochote, walaibun, na ni mchezo, hauna thamani mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wazina, na pia maisha ya dunia ni mapambo tu, mtu kujipamba kwenda huku na kule, kustarehe starehe hizi na hizi, lakini mwisho wa siku kuna siku yeye ataondoka katika huu ulimwengu. Kwa mtu ambaye anafahamu namna ya kuishi katika hii dunia, basi hakuna chochote kinachomuogopesha katika kumtii Mola wake Jalla wa Ala. Na ndiyo tunamuona sahaba huyu anawajibu wale ambao wanataka kumuua kwa kitendo tu cha kumlipiza kisasi Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa wale waliouliwa ndani ya vita ya Badri. Lakini sahaba huyu kwa ithbati aliyokuwa nayo na kumwamini Allah na mtume wake, anawaambia kimaneno ya kishujaa, lau nyinyi msingezani kuwa mimi nimeerefusha swala kwa kuhofia kifo, basi ningeitimiza swala hii kwa hali ya urefu mno. Thumma shahida qaumahu bi'ainai ra'sihi, kisha kijana huyu Khubaib akawaona watu wake kwa kupitia macho yake mawili. Wahum yumathiluna bi Khubaibin hayya, na wao wakimkata Khubaib akiwa hai. Yumathilun maana yake hichi ni kitendo, tuqta'a ajzai jasamihi qit'atan ba'da alqit'a, yani vinakatwa viungo ndani ya mwili wake kipande baada ya kipande, kiungo baada ya kiungo. Kwa hiyo Said bin Amir akawaona Makuraish wakazi wa Makka ambao wanakifanya kitendo hichi kibaya mno mbele ya sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakimkata qit'ata ba'da alqit'a, kipande baada ya kipande. Fayaqta'una min jasadihi, wakawa wanaukata mwili wake, alqit'ata tilwa alqit'a, kipande baada ya kipande. Wahum yaquluna lahu, na wao wakiwa wanamwambia kijana huyu Khubaib bin Adiyi, atuhibbu an yakuna Muhammad, hivi wewe haupendi awe Muhammad makana, katika nafasi yako hii unayoadhibiwa, wa anta najin, ikiwa wewe ni mwenye kuokoka. Wanamuuliza, haupendi wewe Muhammad awe ni mwenye kuadhibiwa na wewe ukawa ni mwenye amani, ni mwenye kuokoka, hupo katika adhabu hii ambayo sisi leo tunakutekelezea? Fayaqul, akawajibu, waddimau tanzifu minhu, wakati anawajibu damu inatoka katika mwili wake.
Wallahi, anasema ninaapa kwa jina la Allah muumba mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi, ma uhibbu an akuna aminan, wallahi mimi sipendi kuwa na amani, wadian, ni mwenye kutulizana, fi ahli wa waladi, kwa wake zangu na watoto wangu, wa anna Muhammadan, na hakika ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yukhazu bishauka, anakaribia kuchomwa na miba. Sipendi mimi nitulie, ni mwenye kuwa na amani na wake zangu, huku Mtume Muhammad anakaribia tu kuchomwa na miba, na si kuchomwa kwenyewe, kukaribia tu. Sipendi mimi, siridhii kitendo hicho. Leo mnanambia mimi niwe kwenye amani na mtume awe ni mwenye kuadhibiwa. Hakuna lolote ambalo mnaweza kunishawishi mimi isipokuwa nipo radhi ni uweni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Fayulawihu nnasu biaidihim fil fadha, watu wakanyanyua mikono yao juu. Wayataala siyahuhum, na wakapiga kelele, sauti zao wakazifanya kuwa juu. Aniktuluhu ktuluhu, muweni muweni. Watu baada ya kuyasikia maneno haya ya kishujaa kutoka katika kinywa cha sahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, watu wakaona ni maneno ya kejeli, maneno ya dharau. Yupo katika hali ya adhabu ambayo sisi tunamwadhibu, leo anatuambia maneno haya. Wakaona ni kejeli, ni dharau, wakasema aniktuluhu ktuluhu, muweni muweni. Thumma absara Sa'id bin Amir Khubayban. Tukiwa tunaendelea ndani ya kisa hichi, Sa'id akamuona Khubayb yarfa'u basarahu, ananyanyua macho yake, ila samai, juu, min fawqi khashabati sulbi, kutoka katika ile sehemu ya ubao wa kusulubiwa. Wayaqul, wakati amenyanyua mikono yake anamuelekea Allah tabaraka wa taala, anasema Allahumma ahsihim adada, ewe Mola ninakuomba hawa uwadhibiti kwa idadi yao waliokuwa nao. Waktuluhum madada, na ninakuomba watu hawa uwaue kifo kibaya. Wala tughadir minhum ahada, na wala usimwachie yoyote miongoni mwao aliyekuja katika kushuhudia kifo hichi. Hii ni dua ambayo anaiomba sahaba huyu ambaye yupo katika adhabu, anarejea kwa Mola wake na kumtaka msaada kupitia kitendo hichi ambacho ni kibaya mno, kitendo ambacho lengo lake ni kuizima da'wa ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Baada ya dua hii, thumma lafadha anfasahu al-akhira, akaitoa pumzi yake ya mwisho. Wabihi, na yeye akiwa katika hali hiyo ya kuitoa pumzi yake ya mwisho, ma lam yastati' ihsahu min darabati suyuf, hakuna yoyote ambaye anaweza kuidhibiti pumzi hiyo kutokana na mapigo ya mapanga. Inaonyesha walimpiga sana na kumuumiza sana na kumkata sana katika mwili wake, lakini kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wa tu'anati rimah, na michomo ya mikuki. Kwa kila mmoja aliyefika pale alimpa adhabu mbalimbali ili tu wamtie adabu na walilipiza kisasi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa tupo katika kukieleza kisa hichi, tuishie katika sehemu hii ili iwe ni wepesi kwa wale ambao wapo tayari kufuatilia darasa hii na kisa hichi cha sahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na iwe ni mafunzo kwetu sisi, kwani wanawazuoni wanatuambia maneno machache, maneno yaliyokuwa bora ni yale machache lakini yenye kufahamika. Tumuombe Allah tabaraka wa taala tuwe miongoni mwa waja waliokuwa wema. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie miongoni mwa waja wake ambao wenye kutekeleza ibada. Na ninakuomba ndugu yangu Muislam, tukutane katika sehemu ya pili ndani ya kisa hichi cha sahaba Sa'id bin Amir al-Jumahi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.